Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utakuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Feiza Ali. Ameweza kushambuliwa sana na mashabiki, ameshambuliwa sana na Watanzania baada ya kuwa ametoa taarifa kwamba kwa sasa mtu ambaye anataka kumuona yeye, kwa sababu amekwambia ameingia DM, kuangalia kidogo kwanza, jamaa, ngoja leo niingie DM nisome DM za watu nione. Lakini baada ya kuingia akakuta kuna watu wengi sana wamemtumia DMs, ile direct message, wanamuomba kuonana naye wengi sana. Lakini si hao tu wa DM, kuna watu wengine pia wanampigia simu wanatamani kwenda kuonana naye. Wanataka kuonana naye kwa issue gani? Wengi wao wanasema kwamba wanataka ushauri wa maisha, wanataka ushauri wa mambo ya ndoa, mahusiano, vitu kama hivyo, vitu vingi tofauti tofauti. Wanamuomba wakutane na mwanadada Feiza Ali. Sasa Feiza Ali baada ya kuona zile DMs ni nyingi na simu ni nyingi, akabidi atoe condition ya kuweza kuonana naye. Ili uweze kumuona mwanadada Feiza Ali lazima kuna kiasi cha pesa inabidi uchangie uweze kumuona. Kama vile tunavyoenda tu hospitalini, unaambiwa kumuona dokta, toa shilingi 15,000, toa shilingi 10,000. Kwa naye pia ameweka kiwango chake. Kwa wale wote ambao wana shida ya kumuona hawezi kuwasaidia bure, yeye anachotaka utoe chochote, uchangie chochote, na yeye atakusaidia kwa moyo mmoja bila wasiwasi. Yeye anakwambia hawezi kusaidia mtu for free. Kwa anaambia kwamba yeye toa chochote atakusaidia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kusema kwamba leo nimepata nafasi ya kuingia DM, message za watu kutaka kuniona na ushauri kwangu, na kutaka ushauri kutoka kwangu ni nyingi sana. Na sio DM peke yake, watu wengi huwa wanapiga simu kutaka kuniona ili kupata ushauri wangu. Sasa nimeona nifanye kuonana na watu kwa kunipa kama anasema kwamba sasa nimeona nifanye kuonana na watu kwa kunipa. Kama una ukweli unahitaji kuniona na unataka ushauri kutoka kwangu, utalipia shilingi 30,000 ya Kitanzania. Baada ya kufanya malipo, tutapanga appointment ya kuonana. Kwa maana yake unalipa kwanza, baada ya hapo mnapanga sasa tunakutana lini, sehemu gani? Tunakutana lini, sehemu gani? Lakini hizi dada sometimes waga ni mbaya sana, kwa sababu unaweza ukasema kwamba utakutana naye sehemu fulani, alafu kumbe yeye kapanga akishakutana na wewe akufanyie mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kuwa makini sana. Utakuwa makini. Unaweza kusema kwamba wananitafuta kwa mazuri, kumbe kuna wengine wanakutafuta kwa mabaya. Unakutana nao hiyo hela akakulipia kweli, akakutumia, alafu mwisho wa siku unakuja unakutana na kimbembe ambacho hujawahi kukutana nacho katika maisha yako. Kwa hiyo sometimes unatakiwa uwe care sana kwenye mambo, unatakiwa uwe makini sana, unaweza ukapotea. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo bana, naona wadau wakaja hapa wakakataa, wakasema kwamba una kitu gani hasa mpaka wewe mtu alipe 30,000 kukuona. Wasema ana kipi Faiza cha kumshauri mtu kuhusu idadi ya wanaume aliodeti nao? Au mimi hata bure siendi. Ameshindwa Mwamposa kunishawishi ndo aje huyu? Yaani huyu hapa na akili zake za kijinga, namjua mwanzo mwisho, anishauri mimi kwa kitu gani hasa alichonacho? Siwezi hata siku moja. Wanasema kwamba labda 3,000 kakosea, sio 30,000. 30,000 kabisa. Wewe kwa kitu gani ulichonacho? Una special gani? Una elimu gani ya kumshauri mtu? Hata mbinu tu za kibiashara hauna. Afu leo hii eti mtu hajatoe 30,000 kukuona wewe kwa kitu gani? Si bwana katoe sadaka msikitini au kanisani. Sasa siku hizi hakuna cha bure. Mtu alikuwa anakunyima pesa ila anakupa ushauri wa bure. Ila siku hizi ushauri unalipiwa. Da, tuko final, maisha yanazidi kwenda kaskasi kweli. Naona tuko katika hatua ya mwisho mwisho kabisa, kutimilisha hii dunia, tuishie hapa. Wasema ndoa imekushinda, nije nipoteze hela yangu kisa ushauri. Nitapewa na mke wangu, mke wa Sugu mwenyewe ambaye hajavunja ndoa yake. Wewe siwezi kukufuata unipe ushauri, hauna kitu chochote, hauna biashara. Sasa utanipa ushauri gani? Hujui hata biashara yoyote. Utanipa ushauri gani wewe mwanamke? Mkaka kutulia, tuliza komo lako hilo. Wasema hiyo 30,000 napata zangu kilo 10 za mchele safi kabisa na enjoy, wanakula wanangu, alafu niambie eti nipeke 30,000 kushauriwa. Nishauriwe nini? Si bwana nika Google. Ni hatari. Kwa hiyo anamkataa, anasema kwamba hiyo 30,000 mtu ananunua mchele kilo 10 kwa shilingi 3,000. Anasema lakini watu wako na utani sana kwa kweli. Anasema kumuona Yesu ni bure, alafu leo hii nilipie kukuona wewe.
Kwa kipi hasa ulicho nacho? Yaani kumuona Yesu Kristo ni bure, alafu wewe eti nije nikulipie. Kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana kiasi hiki. Wewe sema tu kwamba hali yako ni ngumu ya kiuchumi, ndio maana unaamua kutafuta namna ya kupunguza shida, lakini sio kwamba eti una kitu chochote special cha kuweza kunishauri mimi, hauna. Wanasema kwamba akafie mbele kwa mbele. Umeona wapi chizi akashauriwa, akatoa ushauri. Wanasema kwamba 30 ya sasa twende guest nitalipia hii 30,000. Wanasema kwamba yeye mwenyewe anahitaji therapist amshauri amweze kumsaidia, alafu anajifanya eti nishauri mimi. Kwa kipi hasa? Akili yake imeshachanganyikiwa huyu. Anasema ukionana naye Instagram inatosha. Anasema hivi huyu 30,000 au anashauri au shilingi 3,000 amekosea. Kwani anaenda kumuona daktari? Kwa utamu gani alionao huyu mwanamke mpaka nitoe 30,000 yangu? Wanasema 30,000 ya kilo 10 za mchele siwezi. Wanasema kwamba da na sisi wa kuoa tunalipa ngapi? Wanasema kwamba Tanzania kila kitu ni fursa tu jamani. Aseme tu anapatikana Riverside kituo chake cha kazi ili twende tuka Wasema umekuwa doctor siku hizi eh? Wasema 3,000 au 30,000. Mbona sijaelewa jamani? Bongo movie hizi ni shida kwelikweli. Wasema hizo ni 1619 ya Kenya. Ni hela ndogo sana, nendeni mkamuone. Eti ni hela ndogo, nendeni mkamuone. Wasema hii dunia ina baraa sana. Akwende zake na uspesho wake, ana uspesho gani hasa wa kwenda kumuona yeye kwa pesa hiyo? Wanasema kwamba si bora ni bora nikaangalia marudio ya mechi ya Simba then hiyo pesa niweke niendelee kupoza machungu. Wanasema kwamba kichwa chenyewe kimejaa matope, atamshauri nani sasa huyu mwanamke? Sasa mbona mwenzio Zamaradi alionana na fans zake bure kabisa, wakabadilishana mawazo pia kwako mpaka ulipe. Ndio ule usemi tunaambiwa wanawake hatupendani, yani kumpa mwenzake ushauri mpaka alipie pesa. Wewe ni mjinga, kwanza akili yako imfikie Zamaradi Mketema, alafu unataka ulipiwe pesa kwa kitu gani hasa ulichonacho wewe mwanamke? Kwa kitu gani? Wanasema knowing that's my investment is safe, okay. Wanasema nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi, nijisikia vibaya sana mwanzoni. Okay, naona matangazo ni mengi kweli kweli. Matangazo ni mengi sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sitafuta nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele unagusa mara moja, maana yake kuna comment on notification. So kila unapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi kusogeza taarifa zote ambazo kila siku tunakupatia. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.